Sema wewe vyombo, kazi yako ni kutoa sauti, na kazi ya mhubiri anatumiwa na Yesu kama sahani ya kulia ugali. Sasa sahani imewekwa hapa na mimi nina njaa, usifanye furugu, wacha nile ugali. Haleluya! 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 Biblia yasema ya kwamba Yesu alipita, aliona jamii kubwa ya wagonjwa waliokuwa wamekaa mahali pale, walikuwa wanateseka, walikuwa na shida mbalimbali, walikuwa na mateso mbalimbali, walikuwa na maumivu mbalimbali. Alipopita aliuliza, je, wataka kuwa mzima? Mtu akaanza kujitetea. Leo hii hauna mtoto. Yesu anakuuliza, je, wataka kuwa mzima? Unaanza kujitetea, unaanza kujitetea. Watu wa Mungu, ukiacha kujitetea, Mungu atasimama akutetee mwenyewe. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Hebu inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Nataka nikwambie muda sio mrefu, inua mkono wako juu. Wako watu wanakwenda kufunguliwa kwa namna ya kipekee. Inua mkono yako juu. Leo hii watu watafunguliwa kutoka kwenye vifungo aina mbalimbali. Leo hii aliyo na imani hatatoka bila muujiza wake. Sema amen. Hebu niweke mkono wako juu. Mhubiri wako watu wanajitetea. Kwa nini unajitetea? Yesu alikuja aokoe. Yesu alikuja aponye. Yesu alikuja apeane uzima. Yesu alikuja Mtanana ili watu wa Mtanana waongezewe miaka ya kuishi. Lakini wako wale waturutumbi, kazi yao ni kupunguzia wengine miaka. Injili moto imekuja, aliyoandikiwa miaka 70 ambaye amepunguziwa na mganga wa kienyeji. Yule mganga wa kienyeji apunguziwe, wewe uongezewe. Haleluya! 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 Hebu niinulie mikono yako juu. Simama kwa miguu yako. Naona fundi ameingia. Leo fundi ameniwahi sana. Lori kashaka yanda. Simama kwa miguu yako, fundi ameingia. Fundi karibu, kazi yako iko tayari. Walio pale, inua mikono yako juu, fundi ameingia. Leo fundi ameingia, anaenda kukarabati watu wake. Watu watapona kupita kawaida, huyu fundi. Lakini ukiwa kama yule mtu aliyejitetea miaka 38 kwenye kisima,